Ya tano, Mungu aliumba wanyama na akawakabidhi wanyama hao kwa binadamu kwa kumpa mamlaka ya kuwatawala, kuwatunza na kuwalinda. Lakini je, binadamu hao wanatekeleza agizo la Mwenyezi Mungu?
Hawa wanyama niliowapa mnawapenda au hamwapendi?
Kwa kweli nijisikia vibaya.
Nilishtuka kwa sababu katika maisha yangu yote zunguka zunguka sikuwahi kupata kuona ng'ombe mwenye miguu mitatu.
Mtazamaji wa VOT Media, karibu kusikiliza na kutazama makala hii inayomhusu ng'ombe huyu anayetembea kwa miguu mitatu takribani kwa miaka 3 sasa, licha ya kuzaliwa na miguu minne. Mzee Boniface Shija ni mfugaji maarufu katika eneo la Nganza, huku watu wengi wakimtegemea kwa ajili ya kujipatia maziwa. Licha ya kufuga ng'ombe, Bwana Shija ni mfugaji mzuri wa mbuzi, kuku na mbwa. Sambamba na faida zitokanazo na wanyama ambazo watu wamekuwa wakinufaika nazo, haiwazuii binadamu kufanya ukatili dhidi ya wanyama. Mzee Boniface Shija anaelezea kisa na mkasa kilichomsibu ng'ombe huyu.
Ndama huyu alizaliwa akiwa na siku 3. Baadaye mguu ukapigwa na watu. Aliyempiga sikujua. Nikaenda nikamokota ng'ambo ya barabara lami ile kule, nikamkuta. Sasa ile wakati nakwenda kukamua, akawa analegalega jinsi ya, baada ya kugundua nilimbeba nikamleta mpaka nyumbani. Sikugundua kama amekatika mguu. Na baada ya kugundua nilimtafuta daktari kuja kufanya maunganisho ya mguu. Lakini daktari huyo wa mifugo alivyomfunga mishipa yake haikuweza kufanya kazi. Mishipa ikawa imeoza. Baada ya kuoza mishipa nilibidi niutoe ule mguu. Nimeenda naye mpaka hapo napomuona hivi. Nikawa ninaishi naye mpaka amekuja kuacha kunyonya nini, mguu nikawa nimeshauondoa. Lakini kwa kifupi, binadamu kwa ujumla, usimuone mtu anakuchekea, lakini huwezi jua moyoni anafikiria nini. Kwa kifupi ndio hivyo. Binadamu kwa ujumla, ukimwona binadamu anaona kitu kwa mtu, usifikiri kwamba anafurahi. Kile kitendo cha kuona tu kwamba kiumbe kinapita mbele yake hakimfurahishi hata mbwa. Mfano tu mdogo, hata mbwa, unamkuta mbwa amelala, lakini unaamua kuchukua jiwe na kumponda. Haja kuchokoza, haja kuuma, haja kufanya nini, haja kubwekea. Ndio. Kwa hiyo kanuni ya binadamu kwa ujumla, kwa kifupi, huwa ni hivyo.
Ukikutana na ng'ombe huyu unaweza pata hisia za huruma juu yake, kama anavyoelezea Mama Mchina, mama muuza genge maarufu katika eneo hilo, alipoamua kuanza kumwekea mabaki ya matunda yatokanayo na genge hilo kila siku, jambo lililopelekea kujengewa kwa mazoea kwa ng'ombe huyu.
Siku ya kwanza kumuona huyu ndama kwa kweli nilijisikia vibaya. Nilijisikia vibaya sana. Ila pamoja na kujisikia vibaya, tulimchukulia tu yuko hivyo hivyo kwa sababu imetokea. Ninavyomuona hivi kama vile anateseka, anahangaika kutembea, anapata shida kwa kweli. Alikuwa anakuja hapa kwangu kwenye mauchafu hayo, utakuta nimeshamwekea majani majani ya mboga, matikiti, mavipande, mabaki yanayobaki hapa hivi kibandani yote. Kwa hiyo waga na mazoea ya kuja kula hapa. Kwa siku anaweza kashinda hata hapa. Kija asubuhi mida kama hii hapa, anaweza kuondoka usiku saa 1, saa 12 ndo anaondoka maeneo haya. Anahangaika, anasumbuka, ataenda huku na huku. Lakini mwishowe anarudi hapa tena hivi, anaenda anarudi hivyo. Kwa kweli unaweza usivumilie kwa sababu akija hapa hawezi akala tu akaondoka, atajisaidia, atakojoa hapo, atakunya hapa hivi. Hai na lazimu msogeze, lakini sasa ndo kama hali hiyo alionayo unamvumilia kidogo, akila ukiona hapa anaweza akachafua hivi, unamsogeza, nampeleka huko, baadaye akijisikia vizuri anarudi tena hivyo. Ananiletea shida kwa sababu muda mwingine utakuta wateja wako hapa na yeye yuko maeneo haya anataka kula, tunapishana, unamfukuza anarudi tena, anaenda anarudi hivyo.
Ni ajabu kwa mnyama kutembea kwa miguu mitatu, kama ilivyo ajabu kwa binadamu kutembea na mguu mmoja. Kwa hisia nzito, wakazi wa eneo hili wanaelezea wanavyojisikia wakimuona ng'ombe huyu.
Unajua wale wanyama Na sisi tuseme hatuna utofauti, ni Mungu tu alitutofautisha kwamba huyu ni mnyama, huyu ni binadamu. Lakini roho alionayo yule mnyama ni sawa na roho nilionayo mimi. Kwa hiyo wale wanyama tuwaangalie kwa upande wa pili kwamba ni sawa na binadamu kama sisi. Kwa hiyo wale wanyama sisi binadamu ndo tunapaswa kuwatengenezea mazingira mazuri na kuwalinda pia.
Nilishtuka kwa sababu katika maisha yangu yote zunguka zunguka sikuwahi kupata kuona ng'ombe mwenye miguu mitatu. Ni kama binadamu, wanyama na wenyewe kuna haki ambazo inabidi wapewe kutoka katika jamii. Jinsi anavyo au tunavyomjali binadamu na vile vile inabidi tumjali mnyama. Kuna haki za wanyama, mfano kama paka, ng'ombe hawatakiwi kuwa humiliated kama binadamu, na wenyewe ni viumbe kama viumbe wengine.
Kama ilivyo kwa mwanadamu, haki za binadamu ni kitu kinacholindwa na kuzingatiwa sana. Je, hii kwa wanyama ikoje? Kutana na Mr. Shukuru Po, mhadhiri sheria na mawasiliano katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino kilichopo Mwanza, akizungumza haki kwa wanyama zikoje.
Kwanza mpaka tunavyoongea, kwa maana ya Tanzania hatuna sheria maalum ya kutetea haki za wanyama, kwamba sheria ya bunge imetungwa kwa ajili ya kutetea haki za wanyama wa kufuga. Lakini kwa maana tu ya haki ya wanyama, ikiwa sheria itatungwa, ni kwamba itazungumzia stahiki au stahili ambazo wanyama wanapaswa kuzipata kutoka kwa wale walio na jukumu la kuwaangalia, jukumu la kuwatunza, jukumu la kuwafuga. Kwa hivyo kwa vyovyote vile, ikiwa sheria itakuwepo au ukiangalia kwenye mataifa ambayo tayari wana sheria, haki za wanyama zinatekelezeka. Haki za wanyama ni wajibu wa yule mwenye kumiliki mnyama husika. Kwa hivyo itahusisha kupata chakula, itahusisha kupata tiba, kuwa na malazi, kuoshwa na mambo kama hayo. Watu wengi hawana uelewa kwa sababu kwanza, kama nilivyosema, pia hatuna sheria maalum. Kwa hivyo linabaki kuwa jambo la utashi, linabaki kuwa jambo la adili kwamba mtu tu anajiongoza, sababu tunasema sheria kimsingi huwa inakataza. Sasa kama hakijakatazwa na sheria, maana yake ni halali. Tunasema silence gives consent. Kama sheria imekaa kimya, basi mtu anafanya vyovyote anavyoweza kufanya, kwa sababu mwanadamu ameumbwa na utashi, anajua tu kwamba asimtendee mnyama wake wa kufuga jambo fulani. Lakini angalau basi sheria ya makosa ya jinai, kanuni ya adhabu imeharamisha kwa binadamu kumuingilia mnyama, yani kufanya mapenzi na mnyama. Kuna hilo kosa limetajwa, limeharamishwa. Kwa hivyo ikiwa mwanadamu atakiuka haki ya mnyama wa kufuga, kwa maana ya kumuingilia, kufanya mapenzi na mnyama huyo, si tu atakuwa amekiuka haki ya mnyama, lakini bado atakuwa ametenda kosa la jinai, na kama atakuwa ametenda kosa la jinai atawajibika kufikishwa kwenye vyombo vya sheria, ikiwa ni pamoja na kukamatwa, kupelekwa polisi na kufunguliwa mashtaka itakapobidi mahakamani, ili mahakama iweze kutoa haki.
Ndio, Kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Mzee Boniface Shija ana ombi hili kwa waziri mwenye dhamana ya mifugo hapa nchini Tanzania.
Ninachoweza kukuambia Latifa, kama mwandishi wa habari, ujumbe huu upeleke ndani ya taifa na ndani ya kimataifa, watambue waziri husika, wanyama hao wana haki ya kutengenezewa miguu ili kumsapoti jinsi ya mzunguko wa kutembea.
Mtazamaji, asante. Huu ni mwisho wa makala hii iliyosimuliwa nami Latifa Leonard binti wa Kita. Mtayarishaji wa makala hii ni Jacob Mlai, kameramani ni Comic Cliff, mhariri mkuu Allen Sniper. Asante kwa kutufuatilia, tumechangamka. Usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na YouTube channel yetu @VOT Media. Asante, hadi wakati mwingine.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sebana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi.
Na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.